Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Chibaba mara tu baada ya kuanza kumsupport baada ya kuacha kumsupport Harmonize na kuanza kumsupport Diamond Platnumz. Pia vile vile amemfollow Diamond pekee, yani mpaka akina Harmonize na watu wengine wote wamekuwa unfollowed. So kitu ambacho kimehappen bwana this time around ni kwamba huyu hapa Chibaba bwana ameamua kufunguka ukweli kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu hii issue bwana ameizungumza takriban mara mbili kuhusiana na kitu ambacho kimetokea mpaka yeye akawa anamsupport Harmonize kwa muda mrefu, na pia vile vile akawa anamkandia vibaya mno Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba yeye mwenyewe, kitu ambacho watu wengi sana hata hawakutegemea kwamba atazungumza, watu walijua labda wamegombana, kuna hiki na kile, labda alikuwa anahitaji pesa akanyimwa, au kuna nini kimetokea, au tu ni kwamba Diamond Platnumz, yani management ya Diamond bwana wamempa pesa Chibaba ili aanze kumsupport Diamond, au labda kuna dili ambalo linakuja hivi karibuni ambalo Chibaba anatakiwa afanye kazi na Diamond Platnumz, au kuna kampuni ambayo Chibaba anataka apewe kitengo, au labda anatakiwa apate nafasi ya kuwa mtangazaji wa Wasafi kama the way Baba Levo alivyo, au apate dili kama vile Mwijaku alivyopewa Wasafi Bet. So hiyo ndio situation jinsi watu walivyokuwa na expect, lakini kwa jinsi yeye mwenyewe Chibaba alivyokuja kuzungumza mambo yamekuwa tofauti kabisa, ambapo yeye mwenyewe amedai kwamba muda wote huo alivyokuwa anamsupport Harmonize ni kwamba alikuwa amerogwa. Yeah. So Chibaba mwenyewe bwana amefunguka kwamba alikuwa amerogwa. Hiyo bwana amesema hayo katika caption ya moja kati ya posti ambazo ameziweka hivi karibuni. Chibaba bwana ameweka posti ya video ya Diamond Platnumz ya unachezaji ambayo ni official video, alafu pale chini akaelezea kwamba situation ilivyokuwa huko zamani alikuwa amerogwa. Chibaba bwana ameposti hiyo video niliyokuelezea hapo ya Diamond, and then chini hapa akasema kwamba naomba niulize kitu, samahani, lakini huyu mwanamuziki Diamond Platnumz, akamtagi kabisa pale Diamond Platnumz, alafu akasema kwamba alizaliwa kweli Tandale au mnachanganya majina? Huyu jamaa anajua balaa, achuji anawachuja. Ndugu yangu sirudii tena. Hapa ni kwamba ni direct kabisa, hapa inaonekana kabisa wazi kwamba Chibaba bwana alikuwa anaomba msamaha kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hii issue bwana ya Chibaba kumsema vibaya Diamond imechukua muda mrefu sana. Tokea enzi hizo za pombe ya nani, kulikuwa kuna ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Nataka Kulewa. Kama unakumbuka kipindi ambapo Diamond alikuwa anaachia ngoma ya Nataka Kulewa, hapo ndipo bifu lake yeye na Chibaba lilipoanzia. Lilianza muda mno tokea hata Harmonize hajulikani, tokea hata Harmonize hayupo katika game ya mziki, hayuko WCB, hata kujitoa bado. So yani ni way back since Diamond yuko mwenyewe, hana hata timu, yani wala alikuwa hana bado lebo ya mziki na kumanage wasanii. So ni kipindi hicho cha ile ngoma ya Nataka Kulewa, hapo ndipo ugomvi wa Chibaba na Diamond ulipoanzia. Alikuwa akidai kwamba ni kwamba Diamond bwana alikuwa ameiba ile nyimbo, yani ile nyimbo ya Nataka Kulewa ni nyimbo ya Chibaba. Wakati Chibaba na record, Diamond alikuwepo yuko studio, and then Diamond akaondoka kaenda kurekodi ile ngoma katika studio nyingine, na fast akashoot video na kurelease kila kitu. So hicho ndo kilikuwa chanzo cha huu ugomvi, lakini huu ugomvi ukawa umeenda, and then baadaye ukawa kama vile mambo yakawa kama yamepoa, lakini ukaja tena kufufuka kipindi ambapo Diamond Platnumz alivyotoa ngoma ambayo ngoma hii bwana ilikuwa inashirikisha wasanii wote wa WCB. Ngoma inakwenda kwa jina la Zilipendwa, ambapo humo ndani wakamuimba vibaya. Yeye mwenyewe anadai kwamba aliimbwa vibaya katika hiyo ngoma. Ni kwamba Diamond kama vile alimdhalilisha kusema kwamba miuno ya Chibaba zilipendwa, yani miuno yake yeye au style ambayo yeye imempa umaarufu ni kitu ambacho kimepitwa na wakati. Hiyo pia ilimkera Chibaba, akaja tena akafunguka na kuanzisha tena vita upya na Diamond Platnumz. Since then mpaka Harmonize alipokuja kujitoa, Chibaba akaungana na Harmonize, akawa anamsupport Harmonize na kumkandia au kumpiga vita vikali Diamond Platnumz, lakini hii juzi ndipo tumeona mambo yamekuwa ghafla tu amehamia huko. Sasa this time around katika hii posti katika haya maneno ambayo ameyazungumza inaonyesha kabisa dhahiri shairi kwamba HBABA bwana anaomba msamaha kwa Diamond Platnumz kwa miaka yote iliyopita, maneno yote mabaya aliyomsema na hizo songo mbingo zote zilizokuwa zinaendelea kati yao, na kudai kwamba alikuwa anamsupport kipindi anamsupport Harmonize, yeye HBABA alikuwa amerogwa. So hapa HBABA ameposti video hiyo ya Diamond Platnumz ya unachezaji, alafu akasema kwamba naomba niulize kitu, samahani, lakini huyu mwanamuziki Diamond Platnumz alizaliwa kweli Tandale au mmechanganya majina? Huyu jamaa anajua balaa, achuji anawachuja. Ndugu yangu sirudii tena, nimekoma, nilikuwa nimerogwa, nimepona, sirudii tena. Ngoja nitazame video bora unachezaje official video platforms, now link Diamond Platnumz directed by director Ivan TZ unachezaje challenge. So hicho ndio kitu ambacho HBABA bwana ameposti katika ukurasa wake wa Instagram pale kuhusiana na Diamond, kama vile amemuomba msamaha hayo yote yaliyotokea huko zamani, yeye hatorudia tena, alikuwa amerogwa. So ndivyo hivyo mambo yalivyo, yani mambo ni moto kweli kweli. HBABA bwana anadai kwamba alikuwa amerogwa. Sasa haijajulikana amerogwa na nani au alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize ndo alimroga ili awe mtu ambaye anamsupport yeye. Sasa kama amerogwa na Harmonize ni kitu ambacho pia kinashangaza, kwa sababu huyu HBABA hawezi akawa anasema kwamba amerogwa na Harmonize wakati yeye alianza kumpiga vita Diamond Platnumz kipindi hata Harmonize hajaingia katika game. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la kubwa la Insta. Huyu jamaa yeye ni moja kati ya member wa WCB na pia vile vile tunamuonaga yuko karibu sana na moja kati ya wasanii wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Lava Lava. Yeye na yeye pia bwana amefanya interview, ambapo katika hiyo interview akampigia simu pale pale wakati anafanya interview na vyombo vya habari, akampigia simu pale pale HBABA. Na HBABA bwana alipopokea simu alikuwa hajui kama huku anarekodiwa na vyombo vya habari au huyu jamaa yuko kwenye interview na waandishi wa habari. Yeye moja kwa moja alipopokea tu simu akaanza kuipaisha Wasafi. Hii inaonyesha kabisa kwamba jamaa ameanza kusapoti Wasafi yote jumla. Nataka umsikilize hapa HBABA the way alivyopigiwa simu live wakati alikuwa anarekodiwa na waandishi wa habari. Alipopokea tu moja kwa moja alianza kusema Wasafi na vitu vingine kama hivyo, kama vile anaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri yeye amekuwa ni timu WCB jumla, yani haina kubisha. Sasa hivi amekuwa ni shabiki wa Wasafi.
Ni mtu ambaye
Na pia vile vile wameanza kumfananisha na Mwijaku, yani mambo kiukweli amekuwa ni mazito kweli kweli.
Hechi baba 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 Wasafi zile house
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyo. Alikuwa anapigiwa simu moja kwa moja, alijua kabisa kwamba yule ni moja kati ya watu ambao wanaisupport Wasafi, kwa hiyo moja kwa moja yeye akawa anasema Wasafi na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hapo ni kwamba akakonvisiwa kwamba alivyokuwa anapigiwa simu akaambiwa kwamba sasa hivi anatakiwa aonane na Diamond apewe kitengo na vitu vingine kama hivyo. Hapo ndipo HBABA tena akafunguka kwa mara nyingine sasa hivi katika simu akidai kwamba hapo zamani alikuwa amerogwa. Bwana, hebu msikilize hapa kidogo.
wako mmalizane sasa, na ufanye kazi. Mwijaku anakupitaje?
Hawezi kunipita mimi, nilikuwa narogwa.
Sasa Mwijaku anachukuaje hela? Upo mistake hayo mambo ah.
Nilikuwa narogwa mimi.
Yeah, so hivyo ndivyo HBABA bwana alivyokuwa anasema kwamba alikuwa amerogwa, yani issue ya Mwijaku kuanza kufanya kazi na Diamond na kupiga pesa, yeye kipindi hicho alikuwa yuko Konde Gang, amerogwa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.